Wema. Mbona unafunga mlango? Mamako yuko wapi?
Baba, mbona una hasira? Kwani kuna nini?
Wewe, nijibu cha kuuliza. Hasira zangu hazikuhusu. Mamako yuko wapi? Sina kuuliza wewe. Mbona tumboni macho hapa? Mamako yuko wapi? Nitakutia vibao. Mama Ema. Kumfundisha mtoto matusi umeona itoshi. Sasa umeamua wewe mwenyewe kwenda kumtukania mamangu, si ndio maana yake?
Baba Ema, vitu vingine sio unakuja tu unafokafoka ovyo. Inatakiwa tukae chini mimi na wewe tuzungumze, mume wangu.
Nitakusikizaje pumbavu wako huo? Eh? Yule mamangu ndiye alionizaa. Na bila yeye wewe usingenipata. Leo kwenda kumwambia mamangu mimi mchawi, si ndio? Eh? Si ndio?
Mume wangu, hayo mengine sio ya kweli. Alafu sio kila unavyoambiwa na mama basi ukayachukulia tu kiwepesi. Mengine sio ya kweli. Hebu naomba tugee nafasi na sisi utusikilize basi. Unajua fika jinsi ninavyomheshimu mama. Sijawahi kumvunjia heshima hata siku moja. Leo hii mimi niende nikamtukane mama na nikamwambia mchawi. Hebu kaa ufikirie kwanza mume wangu. Kuna sababu gani? Na ndio maana nimekuambia tukae chini tuzungumze mimi na wewe. Tugee nafasi na sisi tuzungumze ili utuelewe kitu gani tunachokiongea.
Kwa ujinga uliofanya? Kwa matusi yako ya kumtukana mamangu, nikusikiza wewe? Hivyo mwanamke. Wewe unachukuliaje mwanamke wewe? Eh? Kwa
Hapana, siwezi kukubali mamangu apigwe. Subiri nifanye kitu.
wewe, ina maana bubu, uweze kuongea? Mamako yuko wapi? Mamako yuko wapi? Sasa wewe.
Mama ipo huko nyuma.
Binti aliyepewa nyota akaona kilicho mbele, kila tukio linalotokea na lile lililopita. Alipotazama watu.
Mama! Mama!
Sio maana yake sinakuuliza.
Baba!
Sema. Ya nini kimkuta mtoto?
Mimi mwenyewe sijui. Sile hata kimemkuta nini huyu mtoto. Alikuwa hapo tu ndani hapa. Kingine wewe tu mume wangu, angalia sasa unakuja unafoka foka tu, angalia mtoto sasa kilichomkuta.
Sasa hizo alama za nini sasa mke wangu? Nasikia. Tupeleke kwa mama kule juu.
Kwa mama tena?
Eh, unapeleka kwa mama unapeleka wapi? Kasa kwa mama.
Basi fanya haraka twende.
Kaka Dama! Kaka Dama! Kuna nini?
Kimemkuta nini kaka?
Mtoto anaumwa. Mama!
Kimekuta nini?
Mama! Mama!
Kimekuta nini kaka?
Mama! Mama, naomba usaidie mamangu. Mjukuu wako huyo kaanguka ghafla hapa nyumbani, atulie nini kimemkuta mamangu?
Yaani mimi leo mchawi mnataka tena msaada kwangu. Hivyo nyie kweli mna akili nyie?
Nitawasaidia vipi wakati mimi mchawi? Mnataka mmeniletea sasa nimmalize huyo mtoto wenu? Tena naomba msinichezee akili yangu. Bebeni mtoto wenu muondoke. Sitaki kabisa mnichanganye. Mmeshanitukana mimi mchawi. Leo mnaniletea mama tusaidie. Bebeni mtoto wenu muondoke.
Mama, niko chini ya miguu yako mamangu.
Nyota mbaya juu ya paa,
Saa hizi ndo najua kama huyu mjukuu wangu. Nimekwambia beba mtoto wenu muondoke.
Mama, najua mimi ndo mkosefu. Yote haya yaliyotokea mimi ndo msababishaji mama. Kwa hiyo mamangu, naomba uniwie radhi kwa haya yote yaliyotokea. Tuangalie hili mama. Huyu ni mjukuu wako mama, naomba umsaidie. Chonde chonde sana mamangu, tusaidie wanao ili mwanangu arudi kwenye hali yake ya kawaida mamangu. Nakuomba mamangu, tafadhali mama.
Mama, mama, nisaidie mtoto wetu apone. Wewe mwanamke kwanza ndio chanzo mkubwa wewe. Dambwa, bebeni mtoto wenu muondoke, siwataki niwaone hapa. Pumbavu wakubwa nyinyi.
nyota mbaya juu ya paa.
Mama, Emma ni mjukuu wako kabisa. Mpe msaada mama, msaidie Emma.
Ni kweli mama, huyu ni mjukuu wako kabisa. Na sitoshe umetulea mpaka unafikia umri huu. Hatujai kwenda hospitali mamangu. Hebu naomba fanya jambo kwa mjukuu wako aweze kupona. Maana wewe ni msaada wangu, hakuna mwingine. Na matatizo yalivyotokea nimekuja kwako mama. Naomba nisaidie mamangu.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa. Kwa ploti wanafukuza kivuli changu, wanasema nimebeba
Kila siku mtoto ananisumbua tu, akili yangu anasumbua tu. Sasa leo mmeniletea. Kwa hiyo sumu niliyoweka leo, akienda kunywa yule mtoto, kwisha habari yake. Leo nimemaliza kazi. Wamejileta wenyewe. Achukueni dawa hii mumpe.
Mama, baba, mimi nipo sawa.
Be mwanangu.
Twendeni nyumbani.
Kwa hiyo nyinyi mlikuja kunijaribu, si ndio? Mnijue kama mimi mchawi? Mmekuja kunijaribu, naambieni. Mnaniletea mtoto wenu hoi hoi ili mnipime akili yangu, ili muujue undani wangu, si ndio? Naomba sasa hivi mpotee nyumbani kwangu. Fanyeni haraka. Poteeni!
Binti aliyepewa nyota akaona kilicho mbele, kila tukio linalotokea na lile lililopita.
Alipotazama watu akajua siri zao, macho yakawa taa usiku na mchana.
Ndugu we ndugu, uwe na kitu. Usipokuwa na kitu ndugu hawakusamini. Maneno kila siku.
Unajua mke wangu, hizo nyimbo unazoimba hizo utakuja ugombane na ndugu zako wewe. Eti ndugu we ndugu uwe na kitu. Kwa hiyo ndugu zako na hizo nyimbo zinazoendana sasa hivi na maana unalingishia litumbo tena.
Bwana wewe, hebu washa moto kwanza. Maana hapa nina njaa hatari.
Wewe mwanamke wewe. Nimekuacha hapa toka asubuhi, nimeenda kufanya kazi zangu. Nimepitia na maji kisimani, hata moto hujawasha. Unategemea nije nikuwashie mimi?
Sikiza nikwambie, wewe ndo kazi yako hiyo. Mimi muda wote nabeba ili tumbo, mbona sichoki? Ila wewe kwenda mtoni tu ndo unachoka.
Umelibeba tumbo, mbona gari linabeba litenki huko na alisemi limechoka? Mimi wanawake wengine. Na nikwambie kitu kimoja, hilo limimba la mwisho hilo. Unanichekea, unanichekea nani? Nitakupiga na mtoto wako hilo. Unapita sana wewe.
Hebu kwenda huko. Aya, sasa umeanza. Unakuja kukaa chini. Baada ya kukoleza moto. Ah. Midume mengine sijui ipoje kuzaa nayo hii. Jamani.
Hivi wewe mwanamke, unaona nionaje mimi kwanza? Yaani kazi zote niwafanyie mimi, niwapikie, kazi zingine nifanye, alafu eti unaniamrisha tu, unakaaje kaje hapa?
Kakoleze moto bwana, mimi njaa inaniuma. Ah.
Nini?
Nyota mbaya juu ya paa,
Mama Koye. Mama Koye. Vipi tena mke wangu, mbona ghafla hivyo?
Nahisi
Unahisi nini? Umekaribia kutaga? Mke wangu ukitaga walai na kuchinjia jogoo mimi. Ukitaga wewe na kuchinjia jogoo.
Mume wangu. Nahisi na utofauti kidogo hivi.
Unataka utage? Likoye limefikia kutagwa mama yangu, si ndio?
Bwana wewe. Yaani nipo serious unaleta utani.
Basi sawa mke wangu. Kuwa mpole. Sawa? Tunafanyaje sasa kwa haraka haraka? Unasikia maumivu?
Mume wangu. Kwa usalama zaidi, nenda kamuite dada. Si unajua huyu ni uzazi wangu wa kwanza. Hebu nenda bwana.
Sawa mke wangu. Basi ngoja nikachukue baskeli, sawa? Narudi. Kuwa mpole mke wangu. Lakini jitahidi usitagie nje, umesikia? Ukiona limekuja linashuka chini ili litoto, kalitagie chumbani pale. Emi.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa. Kwa ploti wanafukuza kivuli changu, Wanasema nimebeba kitu cha giza moyoni mwangu.
Mama,
Ndio mwanangu.
nataka nijue kitu kidogo kuhusu baba.
Kitu gani hicho mwanangu?
Kwa nini baba huwaga na hasira? Afu ana maamuzi ya haraka pasipo kumsikiliza mtu.
Babako mwanangu, natakiwa umzoee. Babako ndivyo alivyo. Maana kitokea alivyonioa, maisha yake ndo hayo hayo ya ukali ukali ukali. Na kwa sasa hivi hapa naona ndo anazidi. Yaani ukali ndo unazidi wa maneno. Kwa hiyo tumzoee tu mwanangu.
Mama Ema! Mama Ema! Wewe shemeji wewe!
Leo shemeji.
Uko wapi?
Nipo huko nyuma shemeji, karibu.
Nakuja wewe, ngoja. Ah! Shemeji.
Shemeji.
Mnaongeza ugali au?
Hapana shemeji, ndio tumemalizia kula. Vipi, una njaa?
Ah, haina haja hata ya kuendelea hapo. Lakini ni maji si mmekunywa nyinyi? Shemeji, nimekunywa maji hata kama ugali hakuna.
Shemeji. Sawa sawa.
Limepita lisali moja. Mke wangu tumbo linamuuma nyumbani.
Tumbo linamuuma? Linamuumaje umaje hilo tumbo?
Umeona shemeji? Yaani analibalabasa tumbo kwa juu hapa. Alafu anajifanya pinyu pinyu. Mlangoni shemeji, niogopa mimi wewe. Sasa sijui kala viazi vingi.
Shemeji, kwa hali aliyokuwa nayo mkeo, inawezekana tayari siku zimeshafikia, kwa sababu wenyewe mlishasema kwamba yuko mwishoni.
Anataka atage.
Kwa hapa shemeji, cha kufanya, kimbia kwa yule nesi wetu wa kijiji yule, kamtaarifu hili. Acha mimi niende nyumbani nikamwangalie mdogo wangu. Sawa?
Sasa shemeji, kama mke wangu anataka atage hivi haraka haraka na unasema litumbo la kwanza lile, si atakuwa ameshatagia nyumbani pale?
Hapana, fanya haraka shemeji.
Shemeji, na kuahidi kitu kimoja. Limke langu jinsi lilivyonona vile, yani lina litumbo lakini kiuno kimekuwa bado cha nyigu. Mamangu akizaa mtoto likiwa dume na lichinja lijogoo, lakini akiwa majike mawili no likema kama konto mimi haya mawili.
Alhamdulillah, mdogo wangu Mwenyezi Mungu amsaidie basi. Ajifungue salama. Sasa Ema mwanangu, mimi acha niende kwa mamako mdogo nikamwangalie. Wewe ubaki hapa hapa nyumbani. Sawa?
Kwa hiyo unataka uende peke yako, alafu mimi unataka uniache hapa. Baba akija anaanza kuniuliza miswali swali, mimi nitamjibu nini?
Ni kweli mwanangu ulichokiongea. Hebu twende wote. Mwanangu na maneno ya pointi muda mwingine hayo. Bila kuchelewa, toa vyombo hivi tuondoke.
Oh, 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 oh.
Nyumba imekuwa kimya, wameniacha nyumbani peke yangu, wameenda kwenye mizunguko yao, hawajali kabisa kuhusu mimi. Hivi mateso haya nitayapitia mpaka lini? Na nilijua dhahiri toka mwanzo kwamba hawa watu wanataka kuniua. Nitafanya nini mimi? Ee Mungu, nionyeshe njia. Siwezi kuendelea kuishi na hawa watu, ni mateso tu, sina furaha. Kwa nini niliitwa mtoto? Mtoto anatakiwa kupewa furaha na awe na amani pia, lakini mimi sina furaha wala amani. Kabla ya kufanya chochote, kwanza niwaite. Inawezekana ameniwekea mtego wa kutaka kunipoteza duniani. Ngoja nijaribu kama wapo. We kidada kifupi kifupi, kidada kifupi, We mzee, we mzee midevu, kibibi, au amenitegea mtego? Ila kwa majina ya karaha ninayo hapa wasingeweza kunikalia kimya. Inaonyesha dhahiri kwamba hawapo. Sasa natoboa nyumba, natoroka. Ila sijui nikitoroka nitaenda wapi. Ila inanibidi tu nitoroke kwa sababu naona kabisa kifo kinanyemelea. Nyumba yenyewe udongo, tena pale natoboa natoka nje.